Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bari'un nasami wa khaliqil lawhi wal qalam, al-alimu bima yakun wal alimu bima la yakun, law kana kayfa kana yakun. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake kamilifu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba wake na wote waliowafuatia kwa wema, rehma hizo na amani ziendelee kuwashukia hadi hiyo siku ya malipo. Tumekutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kupeana faida katika darsa letu hili fupi la baada ya salati dhuhur ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa la leo nakusudia kuzungumzia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza katika Suratul Isra aya ya 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sadaqallahu al-azim. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mambo matatu ndani ya hii aya, na aya inazungumzia haki za wazazi wawili. Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwatendea wema wazazi wawili. Neno qada lina maana tisa tofauti. Kwa hiyo kuna haki za wazazi wawili, lakini vile vile kuna adabu za wazazi wawili. Haki za wazazi wawili ni kitu mbali na adabu za wazazi wawili ni kitu mbali. Kwa kabla ya kuzungumzia haki za wazazi wawili, kwa leo nimependa nizungumzie adabu za wazazi wawili. Adabu za wazazi wawili. Sisi sote hapa tulipo tuna wazazi wetu waliotuzaa. Kuna baadhi wazazi wao bado wako hai, lakini kuna baadhi wazazi wameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa ujumla wetu sote hapa tulipo ni watoto, kwa sababu kila mmoja anaye mzazi wake aliyemzaa. Kwa ujumla ni watoto. Sasa wazazi kuna adabu zao ambazo sisi watoto tunatakiwa tuzifanye. Kama utazitekeleza adabu hizi, basi utakuwa ni mtu ambaye una tabia zilizokuwa njema, na kama hautazitekeleza adabu hizi, basi utakuwa hauko katika watu wenye tabia zilizokuwa njema. Na mtu yoyote aliye na tabia ambayo ni mbaya, si nzuri, mtu huyu akifa makazi yake ni motoni. Na kama mtu atakuwa na tabia zilizokuwa nzuri, mtu huyo akifa makazi yake yatakuwa ni peponi. Kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja Aliulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu nnasa aljanna, aliulizwa kunako jambo ambalo litawaingiza watu peponi kwa wingi, yani watu wataingia peponi kwa wingi juu ya jambo hilo. Alivyoulizwa Mtume, qala, alijibu akiwaambia maswahaba wake, kitu kitakachowaingiza peponi kwa wingi watu, jambo la kwanza taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili akasema wa husnul khuluqi, na tabia zilizokuwa njema. Hapa tunaona tabia zilizokuwa nzuri ni jambo ambalo litamuingiza mwanadamu au litawaingiza wanadamu kwa wingi sana peponi. Wasuila an akthari ma yudkhilu nnasa nara, na akaulizwa kitu ambacho kitawaingiza watu motoni kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu mambo mawili, akasema alfamu walfarj, mdomo kwa maana ya ulimi. Huu mdomo itakuwa ni sababu ya watu wengi kuingia motoni, lakini pia walfarj, na utupu, kama mtu hata ustiri utupu wake kunako maasi, pia itakuwa ni sababu ambayo itamfanya mtu aingie katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Kwa mada yangu hasa ninakusudia kuzungumzia al-akhlaq, tabia zilizokuwa njema za adabu ya wazazi wawili. Wanawachuoni wanasema adabu za wazazi ni 12, lakini kwa uchache kwa leo tazungumzia adabu 7. Adabu 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tukiwa hai na salama, basi tunaweza tukaja tukazizungumza kwa wakati mwingine, kwa sababu tukizisoma zote 12 kuna mambo hapa katikati tutashindwa kuyaelewa vizuri. Ndio maana nikasema nichukue adabu 7. Adabu ya kwanza ya mzazi, wanasema wanawachuoni, antasmaa kalamahuma walau shatman min ghairi jawabi lahuma. Adabu ya kwanza ni kusikiliza maneno ya wazazi wawili wanapozungumza na wewe, wasikilize kwa nidhamu, hata kama maneno yao yatakuwa ni matusi, ni lugha kali wanayoitumia, unatakiwa uwasikilize wazazi wawili pasina kuwajibu majibu ya aina yoyote. Hii ni adabu ya kwanza ya kuwatendea wazazi wawili. Sasa tujiulize mimi na wewe, vipi tunapokuwa wazazi wetu wakizungumza na sisi, tunawasikiliza kwa nidhamu au tunajibishana nao bila ya nidhamu? Ikiwa mzazi wako anazungumza ukajibishana naye, unakuwa umeingia katika makosa makubwa sana. Hata kama atakutukana, lazima uwasikilize wazazi wako wawili. Hii ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili, wakasema wanawachuoni, an taquma liqiyamihima tawqiran lahuma, ni kusimama kuwasimamia wazazi wawili kwa ajili ya kuwaheshimu. Ni ajabu sana leo mtu mzazi wake anaingia nyumbani, alafu mtu amekaa kwenye kiti anamsalimia mzazi wake hali ya kuwa amekaa. Si katika adabu. Tuchukue mifano midogo. Anapokuwa mtu kasimamishwa mahakamani au anapoingia hakimu mahakamani, huwa watu wanasimama anapoingia hakimu, au anapoingia kiongozi yoyote mkubwa watu wanasimama, au wanafunzi shuleni anapoingia mwalimu wanafunzi wanasimama. Inakuwaje leo mzazi wako aliyekuzaa unamsalimia hali ya kuwa umekaa? Si katika adabu. Adabu ni kuwasimamia wazazi wawili tauqiran lahuma, kwa lengo la kuwaheshimu wazazi wawili. Kama unamsalimia mzazi wako ukiwa umekaa, basi kuanzia leo Anapoingia mzazi wako, simama, usimsalimie mzazi ukiwa umekaa, si katika adabu wala si katika tabia zilizokuwa nzuri. Jambo hilo linaweza likakufanya ukaenda motoni pamoja na kufanya kwako ibada. Hiyo ni adabu ya pili. Adabu ya tatu wakasema antabdaahuma bitahiyati wassalam, lazima uwatangulie wazazi wako wawili kuwaamkia na kuwatolea salamu. Leo tuliokuwa wengi, anaweza kuwa mzazi wako yuko mbali, lakini kama yeye hajaja kukufata wewe nyumbani, wewe huna habari ya kumfata mzazi. Au kama mzazi hajainua simu kukupigia wewe, wewe huna habari ya kumpigia mzazi wako simu. Inaweza ikapita wiki, inaweza ikapita wiki mbili, mwingine takriban hata mwezi. Ukimuuliza mzazi anakwambia mara ya mwisho nimeongea naye siku fulani. Ni jambo la ajabu sana. Sheria, adabu, tabia iliyokuwa nzuri ni wewe kila unapoamka asubuhi, haujafanya jambo lako lolote, mpigie simu mzazi wako kama anaishi mbali. Akiwa ni yuko karibu, nenda kamuone mzazi wako, sio yeye akufate wewe au yeye ndio aanze kukupigia simu wewe. Asilimia kubwa tuliokuwa wengi tuko hivyo. Tunatakiwa tujirekebishe katika hili. Si katika adabu mzazi kuanza kutolea wewe salamu, wewe ndio unatakiwa umuanze mzazi wako salamu. Hiyo ni adabu ya tatu. Adabu ya nne wakasema imtithalu amrihima walau fima yadurruka illa fil maasi, lazima ufate amri ya wazazi wako wawili, chochote watakachokuamrisha lazima ufate amri ile, hata kama jambo hilo wanalokuamrisha kwalo litakuwa ni lenye kukuletea wewe madhara. Yani unahisi kwamba hili ninalifanya lakini litaniletea madhara mimi. Maadamu ni amri, unatakiwa utekeleze amri ya wazazi, isipokuwa katika maasi peke yake. Watakapokuamrisha katika kumuasi Mwenyezi Mungu, basi hapo hutamfata, kwa sababu la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii binadamu au kiumbe katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima utekeleze amri ya wazazi wawili watakapokuamrisha, hata kama lile jambo litakuwa ni lenye kukudhuru wewe. Kwa mfano, mzazi wako anaweza akakwambia kanichotee maji, na yale maji ukawa unayafata sehemu ya mbali na unatembea kwa mguu, lakini kule kutembea kwako utachoka, na kule kuchoka kwako kunaweza kufanya mwili wako usiwe vizuri, aidha ikatokea ukapata homa. Ni afadhali upate homa, lakini uwe umetii amri ya mzazi aliyokuamrisha kwayo. Hiyo ni adabu ya nne. Adabu ya tano akasema an la tamshi amamahuma bal khalfahuma, usitembee mbele ya wazazi wako wawili, bali utembee nyuma ya wazazi wako wawili. Uko na mzazi wako mnatembea pamoja barabarani, alafu wewe unatangulia mbele ya mzazi wako, mzazi wako anakuwa nyuma. Si katika adabu wala si katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unatakiwa utembee nyuma ya wazazi, mzazi wako awe mbele. Hizi ndio adabu na taratibu alizotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni adabu ya tano. Adabu ya sita akasema antulabba da'watahuma bijawabin layyin, ni kuitikia wito wa wazazi wawili wanapokuita, kuitikia kwa jibu ambalo lililo laini, majibu yaliyokuwa mazuri. Kuna mtu leo akiitwa na mzazi wake anaitika, lakini kwa sauti ya hali ya juu, yani anaitika kwa hasira, kana kwamba hataki, anaona kama mzazi wake anamsumbua, anamkera, labda yuko kwenye starehe zake, ametulia nyumbani kwake, yuko na mke wake. Sasa anaona mzazi wake anamuita, anahisi kama mzazi anamkera. Hilo linakuwa ni kosa katika makosa. Inatakiwa mzazi wako anapokuita Basi uitikie kwa majibu ambayo ni ya laini, majibu ambayo yaliyokuwa ni mazuri. Hii ni katika adabu, miongoni mwa adabu za kuwatendea wazazi wawili. Sasa wewe utakaa utaangalia mzazi wako anapokuita huwa unaitikiaje, au anapokuita unaitikia wito wake kwa muda gani? Kuna mtu anaitwa mara ya kwanza amekaa kimya, mara ya pili kakaa kimya, mara ya tatu amekaa kimya. Au mzazi yuko katika mkoa mwingine anakuita, ana shida na wewe mtoto wake, lakini unakwenda kwa siku ambayo unayojisikia wewe, sio kwa muda ambao aliohitaji mzazi wako. Hilo linakuwa ni kosa na wala si katika adabu. Hiyo ni adabu ya sita. Adabu ya saba akasema, an la tusafira illa biidhnihima, usisafiri kwenda mahala popote isipokuwa unaposafiri usafiri kwa idhni ya wazazi wako wawili. Haijalishi umeoa, haijalishi una familia yako huko nyumbani kwako unajitegemea, unapotaka kutoka lazima utoke kwa idhni ya wazazi wako wawili. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hawakubali kabisa masahaba kwenda katika vita mpaka sharti wamepewa ruhusa na wazazi wao wawili. Mmoja katika masahaba aliondoka akaenda vitani. Walipofika katika vita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, katika kuondoka kwako umepata ruhusa kwa wazazi wako wawili? Umewaomba ruhusa wazazi wako wawili? Yule bwana akasema hajawaomba ruhusa na wala hakuwaaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rudi nyumbani kwanza ukawaombe ruhusa wazazi wako, kwani kwa hili umewaliza wazazi wako. Kahakikishe unafanya jambo wazazi wako wanafurahi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuridhie. Je, leo sisi katika kuondoka kwenye biashara zetu, tunapoondoka kwenda katika safari zetu, je, wazazi wetu wanafahamu? Tunawaaga? Maana yake mtu unaondoka unakwenda katika safari, mke wako anafahamu, pengine mtoto wako anafahamu, lakini mama yako aliyekuzaa, baba yako aliyekuzaa hafahamu wewe kama umeenda safari. Haya, inatokea mauti yamekukuta huko, alafu mzee anapigiwa simu, anaambiwa kwamba kijana wako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anabaki kushangaa, anajua mwanangu alikuwa nyumbani, imekuwaje tena? Ah, kapata ajali sehemu fulani. Utakuwa umekufa bila radhi ya wazazi wawili. Hiyo ni moja katika adabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuchunga adabu za wazazi wawili. Adabu ya kwanza kama tulivyosema ni kusikiliza maneno yao, hata kama yatakuwa ni matusi, bila kuwarejeshea majibu. Adabu ya pili tukasema ni kuwasimamia wazazi wawili kwa ajili ya kuwaheshimu. Adabu hii ni kubwa sana, si kwa wazazi tu peke yake, imekwenda mpaka kwa mwalimu. Mwalimu wako, shekhe wako, inatakiwa umsimamie. Leo wapo baadhi ya watu wamezielewa hadithi vibaya, anakwambia kumsimamia mtu si katika jambo linalofaa, kwamba haipendezi kumsimamia mtu. Hapana, lazima ujue visimamo vina aina tatu. Kuna alqiyamu lirrajuli, alqiyamu ala rajuli na alqiyamu ila rajuli. Kati ya hivi visimamo vitatu, visimamo viwili ni halali, kisimamo kimoja ndiyo haramu. Kwa kumsimamia mzazi ni moja katika sehemu ambayo kisimamo chake ni kisimamo cha halali, na hii imechukuliwa hata wakati wa Nabiullahi Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba kisha akawaamrisha malaika wamsujudie Nabiullahi Adam alayhi salam, haikuwa sijdatul ibada, ilikuwa ni ile sijdatut takrima, ni kwa ajili ya kumheshimu tu na kumtukuza kiumbe yule, kwa sababu ni bora kuliko viumbe wengine, kama Allah alivyosema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Malaika walisujudu, lakini Iblisi akakataa. Kwa nini ile sijida ilipatikana pale? Wanawachuoni wanasema sijida ile ilikuwa ni kwa sababu ya kumtukuza Nabiullahi Adam kwa sababu ya ilmu aliyopewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambia malaika msujudieni Adam, alipoambia kwamba anataka kuumba kiumbe ambaye atakayekuwa ni kiongozi katika ardhi, Walitamka maneno wakamwambia, vipi utafanya kiongozi katika ardhi ambaye atakayefanya ufisadi, watamwaga damu, na hali ya kuwa sisi tunakusabihi wewe na tunakutukuza wewe? Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba mimi ninajua yale ambayo nyinyi hamyajui. Kwa katika aya pale Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala anbiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Malaika walijibu qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa ile sijida moja katika sijida ile sharaf ni kwa sababu ya ilmu. Nabiullahi Adam alikuwa na ilmu kuliko malaika, aliwaeleza majina ya vitu ambavyo malaika walikuwa hawavijui. Kwa hiyo akawa wametasharraf kwake kwa sababu ya ilmu. Kwa mwalimu wako unaweza ukamsimamia, mzazi wako unaweza ukamsimamia, mzee mtu mzima anayekuzidi umri mwenye heshima zake unatakiwa umsimamie, si baba yako tu mzazi, hata mzee mtu mzima anayekuzidi umri lazima umsimamie katika kusalimiana naye. Hivi ndivyo ambavyo alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hizi zilikuwa ni katika adabu saba. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tuna watoto manyumbani na sisi wenyewe, hasa kwa upande wa watoto wetu, lazima tuhakikishe kwamba wanakuwa na maadili yaliyokuwa mazuri na adabu zilizokuwa nzuri kuwatendea wazazi wawili. Mtoto ukimwacha akafata umagharibi, maanake leo kumekuwa na haya mambo ya kisasa, mambo ya kizungu, yani mtoto unaishi naye ndani, haijulikani baba ni nani, hajulikani mama ni nani, wala hajulikani mtoto ni nani, kwamba unampa uhuru mtoto, hatima yake tunaharibikiwa na tunakuwa na kizazi ambacho hakina adabu. Tunakuwa na watoto ambao hawana tabia nzuri. Watoto hawa kama hatukuwasaidia, maana yake watakapokufa watakuwa ni wengi motoni, kwa mnasaba wa hadithi ya Mtume Muhammad SAW sallam, kwa sababu watakuwa hawana uchamungu, jambo la kwanza, lakini pili, watakuwa hawana tabia zilizokuwa nzuri. Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba kuanzia muda huu tunabadilisha mfumo wa utaratibu wa ndani ya majumba yetu kwa watoto wetu tunaowalea. Mmoja katika wanaochuoni kwa kumalizia anasema, wanafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radai wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mfano wa mtoto mdogo. In tuhmiluhu, ikiwa mtoto mdogo utamuendekeza kunyonya, shabba ala hubbi radai, atakuwa hali ya kuwa anapenda kunyonya, maisha yake yatakuwa ni hivyo. Wa in tuftimuhu, lakini ikiwa kama utamkatisha ukamwachisha kunyonya, yanfatimi, naye ataacha kunyonya. Kwa hiyo mtoto ndani ukiona anaenda katika utaratibu ambao sio wa mafundisho ya Mtume, hebu mkemee mara moja, mkataze mara moja, atafata mwenendo uliokuwa sahihi na maisha yake yatakuwa mazuri. Mzazi utapata thawabu, lakini na mtoto pia atapata thawabu, kwa sababu atakuwa amejipamba kwa tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa uchache sana nilikuwa nakusudia kwa leo kuzungumzia al-akhlaq, tabia hizi ambazo tumeona kwamba katika tabia kuna adabu za wazazi wawili. Hizi adabu tuhakikishe kwamba tunazitekeleza, tunazifanya, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzitekeleze kwa ukamilifu wake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Allahumma ighfir lana ma salafa min dhunubina wa'asimna fima baqiya min a'marina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran biistima'ikum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.